Kimama, huu mwaka wako, huu mwaka ni wako, utatuachia nchi yetu by force by fire. Hatukuogopi wewe wala hao mafisadi wenzio, tuko na nyie.
Tangu niingie bungeni mpaka wabunge wenzangu nikionwa nataka kuzungumza wanasema dira ya taifa. Nimetetea dira ya taifa kwa sababu ili nchi iendelee inahitaji kuwa na maono. You cannot develop without a vision. The Bible says without vision people perish. Lazima uwe na maono. Maono ni dira ya taifa, mwelekeo wa taifa, agenda ya taifa. Kwamba taifa linaanza kuona miaka 100 ijayo. Na hata hii tuliyopitisha hii ya miaka 25 ni ndogo, tunatakiwa tuwe na miaka 50 mbele au miaka 100 mbele. Hakuna taifa duniani lililoendelea kwenye regime moja. Narudia tena, hakuna taifa duniani limeendelea kwa regime moja au mbili au tatu nne. Kunakuwa na vision. Anaingia rais A, anatimiza vision hiyo hiyo. Anaingia rais B, vision hiyo hiyo. Anaingia rais C, vision hiyo hiyo. Anaingia rais D, vision. Lakini sisi shida yetu, unaona, kwa mfano nikurudia tu, nishawahi kusema haya. Anaingia rais wa kwanza, anasema viwanda, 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 Mwalimu Nyerere. Anaingia rais wa pili, Ali Hassan Mwinyi, sio mbaya, hasemi viwanda, anasema ruksa. Kitu tofauti kabisa. Anaingia rais wa tatu, Benjamin Mkapa, anauza vile viwanda vilivyoanzwa na Nyerere. Ameuza, amebinafsisha vyote vyote vyote. Na kwenye kitabu chake Mkapa anakiri kwamba kati ya makosa aliyofanya ni kubinafsisha viwanda bila kuweka proper supervision. Anakubali, na alikosea, lakini viwanda vishaondoka. Anakuja kuja Kikwete, naye ana jambo lingine. Anakuja kuja Magufuli, anaongelea tena Tanzania ya viwanda, viwanda vile vile ambavyo mwenzake aliviuza, anang'ang'ana kuwa navyo. Anakuja kuja Magufuli, yeye mwenyewe anasema hapa kazi tu, naye uelekeo tofauti. Kuja kuja Mama Samia uelekeo tofauti, Nyerere uelekeo tofauti, Mwinyi uelekeo tofauti, Mkapa mwelekeo tofauti, Jakaya mwelekeo tofauti, Magufuli mwelekeo tofauti, Mama Samia mwelekeo tofauti. Sasa na hizi tofauti, kila tofauti moja ni kinyume cha nyenzake. Utafika? Mimi nikuulize, utafika? Kwa hiyo mimi ninachosimamia ni kusimamia vision ya nchi. Haki itendeke kwa mkono wa sheria. Mtu anayedai haki awe na ujasiri wa kuipata haki yake wakati wowote. Kilio cha watu wanyonge wasio na wa kusimamia kiwe dhahiri katika nchi ya Tanzania. Ndugu zangu, mnajua vizuri mimi nilivyopambana bungeni kutetea kwa kanisa Katoliki kupitia baraza lao la TEC, wamekuwa wakitoa nyaraka mbalimbali za kushauri serikali kwenye maeneo mbalimbali, kwa mfano waraka wa bandari na nyaraka zingine ambazo nyingi hazikufanyiwa kazi. Je, hawa wanaotoa nyaraka mbalimbali za kushauri serikali, mababa askofu wa Ashamu, hazifanyii kazi, wao na waumini wao watatupigia kula? Tutazipata kula zao? Nataka kila mtu ajiulize. Lakini pia kushambuliwa kule kwa katibu wa baraza la maaskofu ni kushambuliwa kwa Kristo wote. Ume control hiyo damage. Ni muhimu sana kujua kwamba tunaingia na unashangaza ni akili ya namna gani ya mtu wa namna gani ambaye unaweza kumshambulia katibu wa baraza la maaskofu ukiwa unategemea kuingia kwenye uchaguzi. Kwa ni muhimu sana. Mimi nakushauri, kuna wengine watakupapasa papasa, lakini mimi nakushauri kwamba if you don't control that, hatari kubwa iko mbele yako. Hebu niwaambie jambo moja. Kama nilivyosema kwamba kwa mfano wanachama wa Chama cha Demokrasia na washabiki wao, kuna wanachama na washabiki wao ambao huwezi kukana, wapo ni wengi, ambao wengine naturally wanaipenda Chadema lakini kula wangepigia Chama cha Mapinduzi, lakini wamesema no reforms no election katika uchaguzi huu. Je, viongozi wao, wanachama wao, washabiki wa Chadema watakwenda kupiga kula? Wewe unajibu hayo maswali. Lakini pia hebu angalia mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye alipigwa risasi 16, 16 bullets akasurvive. Nataka ujue risasi 16 akasurvive. Na yuko gerezani. Kuna wale watu ambao si wa Chadema lakini wanahuruma sana Tundu Lissu. Si Chadema, wengine ni CCM, wengine hawana vyama, wanahuruma sana Tundu Lissu.
Can you imagine mtu una swallow bullet, you swallow, unameza risasi 16 kwenye mwili wako. Anatembea, hata akitembea hawezi kunyosha miguu, lakini bado yuko kwenye siasa. Ile huruma ya watu, kuna watu wa Tanzania ambao wanaona huruma, hata mimi mwenyewe naona huruma. Je, watu hawa wanaomwonea huruma Lissu kwa hali alionayo, anakabiliwa na kesi hiyo, yuko gerezani, watapiga kula? Nataka ujiulize sana wewe kwamba mtu anapopiga fika wakati anaswalo risasi 16 na anaishi, haiwezi kuwa ni binadamu hiyo. Hiyo lazima iwe ni God's intervention, yani ni Mungu ameingilia kati for 16 bullets to be alive. Na tena umepigiwa Dodoma, uende mpaka Nairobi, uende mpaka Ubelgiji, na leo uko hai na unafanya siasa. Hicho kitu si cha kawaida. Mtu yeyote anayenibishia mimi ni kilaza asiye na mawazo ya kibinadamu. That is not normal. Mtu huyo si wa kawaida. Nataka nikueleze kabisa, si wa kawaida. Kwa hiyo nimesema, je, hao wapenzi wa Lissu wanaomwonea Lissu huruma na maisha alionayo na hali alionayo na anavyosukumwa sukumwa mahakamani, watakuja kupiga kura? Acha kwamba watatupigia sisi au watatupigia sisi, watapiga kura? Lakini ni declare interest. Mimi ni mhubiri wa Injili. Nilipokuwa mbunge wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mneki wa Chama cha Mapinduzi, nimezunguka Tanzania nzima. Tanzania ina halmashauri kama 183. Mimi nimekwenda halmashauri 162 na majimbo yake na mikoa yake. Yaani nimefika kila jimbo, kila mkoa, kila wilaya. Na kila mkutano kwenye wilaya au kwenye jimbo nilisomba zaidi ya watu 200,000 na kitu. Nimefanya hivyo. Nimezunguka. Na kwenye kuzunguka kwangu nilikuwa najenga nchi. Najenga neno la Mungu kwa maana ya Kristo Yesu, lakini pia najenga nchi. Nawafundisha wananchi kumsema rais vizuri. Ulikuwa unaniona kwenye mikutano, na kuanzia leo nita forward hiyo link watu mwanze kuona mikutano yote niliyopita. Nilikuwa najenga, nawafundisha watu rais, kazi za rais na mambo mengine. Na hata mtu aliyekuja kufunga kanisa eti Gwajima amechanganya siasa na dini. Mbona wakati nafanya mikutano nchi nzima na kuhubiri neno la Mungu na mpongeza na rais, mbona hukusema nimechanganya serikali? Kwa mamlaka yake kupitia DPP kutumia kifungu cha sheria namba 91 sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ambapo sheria hii inampa mamlaka DPP absolute authority ya kuamua kumwachilia mtu yoyote ambaye kesi yake haijahukumiwa. Tumieni mamlaka hiyo kumwachilia Lissu. Lissu mwachilieni. Usiseme nimeongea jambo la mahakama, mimi naongea na serikali kwamba serikali kutumia mamlaka ya DPP kifungu namba 91 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, anayo mamlaka iangalie namna ya kumwachia Lissu kwa ajili ya kustabilize nchi na wananchi pia. Usifikiri tu kwamba Lissu anahusu Chadema, hata mimi ananihusu. Mimi si mwana CCM na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ninapomwona Lissu anavyofedheheshwa na kusukumwa, mtu aliyepigwa risasi 16 anazo anatembea nazo, inaniuma sana. Angekuwa kakangu, angekuwa baba yangu, angekuwa ndugu yangu, ningejisikiaje? Wananchi wangapi wanaojisikia kama mimi? Kama mimi najisikia hivi na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni kiongozi, wengine wanajisikiaje? Hili jambo ni very humiliating. Halifai kabisa hata kusikiwa, hata kutajwa. Hasa unapoona aina ya mtu mwenyewe, aina ya mtu Lissu ni resource kwa nchi. Nchi zetu za Kiafrika, mtu anayetoka kwenye chama chochote ambacho akili yake ina uwezo wa kujenga nchi, hatutakiwi kumpoteza. Ndivyo wazungu walivyotuzidi. Wazungu huwa hawapotezi resources. Na huyu pamoja na kwamba kuna tofauti na sisi kwenye thinking yake, mwachilieni. Unajua kisiasa, naongea kisiasa, unaweza kuwa na hofu tukimwachilia Magufuli. Huyu aligombea wakati wa Magufuli, Tundu Lissu. Tundu Lissu ana harsh statements. Zungumza yake yeye ana maneno makali makali, hana neno la kupoza hata moja. Alizunguka nchi nzima wakigombea urais pamoja na Magufuli 2020. Alisema kila kitu, angalia kwenye YouTube. Magufuli akamwacha tu. Akasema, akasema, baadaye Magufuli akashinda uchaguzi. Imetoka hiyo. Mwachieni.
Na chama chake wafanye reform. Na bahati nzuri sasa hivi kuna advantage, wagombea urais wako wengi, yuko wa ACT anagombea, wako si wangapi sasa hivi wanagombea, kama wanne au watano. Wagombea wa vyama vya upinzani watakuwa ni wengi, CCM tutashinda. Hakuna haja ya kumretain mtu namna hiyo, haipo haja. Watu wote kwenye mioyo yao kuna kitu wanawaza. You don't do that. You don't do that. Nikupe mfano ambao ni hatari na shauri. Uko naye huyo mtu sasa amemeza risasi 16. Na kwa mjibu wa madaktari kuna risasi nyingine kwenye uti wa mgongo anatembea nayo. Suppose amepata matatizo sasa. Kwa sababu wanadamu huwa hatujui mwili wa mtu unaweza kuwa na complication natural. Uko naye wewe amepata matatizo, kwa mfano kafa, amekufia mkononi, wananchi wataamini kwamba amekufa natural death? Na kuuliza mimi naye kushauri, wananchi wataamini kwamba amekufa natural death? Na baada ya yeye kufa, viongozi wa dini watasemaje? Wananchi watasemaje? Familia yake itasemaje? Nchi itakuwaje? Huwezi kuriski na mambo ambayo you can handle. Mimi nashangaa washauri wengine, unashaurije mambo ya namna hii? This is very simple. Mwachieni huyu aji mobilize na chama chake, waje kwenye mapambano na vyama vingine, wakutane na sisi, tunawapiga. Biashara inaisha na nchi baada ya hapo wameshindwa kwenye box la kula. Nchi inakuwa murwa na salama. Unaogopa nini? Kwa mimi nashauri ushauri wangu kwamba kifungu hicho kina mamlaka DPP kufuta kesi ambayo haijahukumiwa wakati wowote. Na kwenye kifungu hivi DPP ana mamlaka kamili kabisa. Na huwezi kukana DPP ni mteule wa rais. Kwa hiyo nasema DPP, lakini mtu anajua kutafasiri vitu, unanielewa anamaanisha nini. Nchi hii ni yetu sote. Tendeni haki ili watu wote wafurahi kuishi katika nchi yao, na muwaondolee polisi mizigo ya vurugu na kutuliza ghasia.